Agnes Kilapi tuko naye kwenye exclusive interview. Naitwa Philbert, niko na Danzo.
Yeah, Mr.
Dani Danzo Updater.
Updater, yeah. Yeah, push la kutosha linatokea kwa wenetu MBet ambao wanatupa nafasi ya kukaa na Kilapi sasa hivi, lingine linatokea kwa wenetu DSTV.
Yeah.
Nice. Kilapi, mambo vipi?
Poa.
Hii hapa inaitwa Mike, man.
Okay.
Karibu sana.
Asante.
Boy, unaonekana leo una furaha sana, yani sio ya kawaida.
Ni siku yangu ya kwanza kufanya interview ndo maana.
Ah, okay. Hujazoea hivi vitu.
Sijazoea.
Danzo.
Nice. Safari ya kuingia Wasafi ilikuwaje?
Ilikuwa ngumu, ni Mungu tu na juhudi.
Ulikutana ilikuwaje yani mpaka unapata hiyo deal?
Sijui hata nisemaje.
Ilikuwaje?
Kutokana na vimeo vimeo, yani naweza nikasema vimeo vimeo kutokana na sisi madancers. Unaweza ukapigiwa simu na msanii, bwana nenda sehemu fulani, nenda sehemu fulani, ushazoea kufanya kazi na wasanii tofauti tofauti, lakini siku ya kwanza unapigiwa simu, nenda kwa Diamond Platnumz kafanye kazi. Ilikuwa kwangu raha sana, nikasema hii chance siwezi kuipoteza. Lazima nikienda kule nifanye juhudi na nifanye kitu ambacho kipo. Ndio maana mpaka leo napigiwa simu na WCB na pia nafanya nao kazi pia.
Nani alikupa mchongo wa kwenda WCB Wasafi?
Bajuni.
Ilikuwa wewe mna ushikaji na Bajuni ulikuwaje?
Bajuni mshikaji wangu sana. Nimetoka naye mbali, yani ukiachana na yeye kabla akuwepo WCB, tulikuwa tunakutana sehemu nyingine za mishemishe. Kwa hiyo anaelewa nini nafanya na anaelewa nina kipaji gani. Ndio maana mpaka sasa hivi ikitokea issue ya kazi, kwa sababu alikuwepo WCB, basi akaona Agnes naye najua nimetoka naye wapi, kwa hiyo siwezi nikamwacha peke yake. Ikitokea kimeo hivyo hivyo ananishirikisha, Agi njoo huku njoo huku. Mwisho wa siku nikawa dancer wa WCB.
First time unakutana na Diamond ilikuwaje?
Sikuamini kwanza jukwani nilikuwa natetemeka kufanya kazi na mtu kama yule. Si kitu kirahisi sana. Unajua ile unafanya kazi na mtu huku unatetemeka. Yaani unafanya wewe na muda wote uko naye lakini unatetemeka. Ndio ilikuwa hivyo.
Haukuharibu lakini kazi.
Sikuharibu, nilifanya vizuri. Mwisho wa siku ndio hivyo, simu zikawa nyingi, Agi njoo ufanye kazi, njoo ufanye kazi.
Yeah, so wewe mara ya kwanza ile face to face unakutana na Diamond ilikuwaje? Kulikuwa kuna hali ya kitete kichwani, ulikuwa unawaza nini?
Kitete muhimu. Yaani mpaka leo sijamzoea, nikimuona tu naona kitete. Mpaka leo yani bado sijamzoea ile kivile. Na mheshimu kama bosi wangu na yeye anatambua Agnes ni mtu wa design gani, lakini bado nampa heshima yake, yani kiasi ambacho ni star mkubwa mpaka hata nikimuona nafanya naye stage moja kazi, lakini bado nakuwa na kitete naye.
Nice. Maisha ya kuwa WCB na maisha ya kuwa dancer nje ya WCB yana utofauti gani?
WCB na nje ya WCB. Nje ya WCB nafanya kazi sehemu yoyote. Unakuta nafanya kazi kutokana na makubaliano ya mtu msanii, lakini WCB naelewa nikienda WCB kufanya kazi najua kipato changu kiasi fulani, tunakubaliana hivi, video iko hivi, show iko hivi, hivi na hivi na hivi na hivi.
Kusoma unamaanisha makubaliano ya WCB yanakuwa tayari, yani yapo tu kwenye mkataba tayari.
Naelewa kwenye mkataba naelewa bwana WCB hapa nalipwa hivi, hivi na hivi na hivi na hivi. Na show za nje tofauti na WCB naelewa mimi mwenyewe ndo nataji. Yaani mimi mwenyewe ndo nasema kiasi changu bwana hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, mimi kama mimi. Lakini WCB imenifanya
Badilisha maisha.
sana.
Okay.
Yaani nazidi kuwa zaidi ya Agnes. Yaani nje na ndani ya WCB wote wanavyonichukulia ni zaidi. Kwa hiyo naweza nikasema WCB imenifanya nipate jina na imenifanya watu wengi waniheshimu na kunipenda.
Kubwa sana hiyo. Nyumbani wanasemaje?
Nyumbani wako fresh sana, afu babangu mwanajeshi. Ilikuwa ngumu sana kuniamini kama kweli huyu yuko kwa msanii au huyu yuko kwenye sehemu zake au huyu yuko vipi. Lakini dakika mwisho nikienda nyumbani kule jeshini, wanajeshi wote wananipenda na wananisupport kile ninachokifanya. Inaweza ikatoka nyimbo hii, babangu ndo anipigia simu, Agnes, nimekuona mwanangu kwenye video hii. Video yangu ya kwanza kuniona baba ni kwenye Nitakupolepweta ile ya Moto Bendi. Alifurahi sana. Hakujali nimevaa kipensi kile kichupi, alifurahi tu kuniona kwenye TV moja kwa moja.
Nice.
Lakini Zamani ilikuwa ngumu sana kwa sababu mimi nilikuwa nafanya dance na kakaangu pia anafanya dance.
Mm.
Ehe. Kwa hiyo mimi nasoma huku nafanya dance na kakaangu anasoma huku anafanya dance.
Mm.
Kwa hiyo dakika mwisho mama akaenda kuelewana na walimu, bwana mwanangu anaendelea kufanya dance huku anasoma akifeli hivi na hivi. Dakika mwisho walimu wakasema basi namlipia ada nusu shule, nusu nyumbani kwa sababu ya kipaji chake.
Mm.
Maana nimesoma pale Makongo. Kwa hiyo hawezi wakaruhusu kipaji kipotee.
Mm. Mm.
Vizuri sana.
Lakini nyumbani wananipa support kubwa sana sana na mamangu ananiombea kila siku.
Kubwa. Nzuri. Wewe ni mtoto wangapi?
Watatu.
Kutoka kwenye watoto wangapi?
Watano.
Mm. Watoto wa kike mko wangapi?
Wawili.
Wa wewe watatu na wa kwanza ama?
Mimi watatu na wanne wa mwisho ndo wa kiume.
Mm. Na wa kwanza pia wa kiume.
Na wa pili pia wa kiume.
Mm. Safi sana. Wewe ukuwahi kuwaza kuwa dancer?
Kuanza kuwa dancer.
I mean kuwa jeshini.
Mamangu alining'ang'aniza sana.
Mm.
Kipindi nafanya kazi na Tundamani, nimekaa sana na Tundamani kule Tabata.
Mm.
Mama akawa ananiforce, nenda jeshi, achana na dance, itakuingizia nini? Mimi nakazana bwana mama, ndo kipaji changu. Mwisho siku hadi mama alikuwa anachukia.
Mm.
Ananiambia wewe ukiendelea na dance usipofanikiwa kupata matatizo huko utajua mwenyewe.
Mm.
Lakini kila siku ninavyozidi kwenda juhudi tu na kumwomba Mwenyezi Mungu, basi nikipata hiki na gawa mama, hii nimepata hivi. Mwisho siku akajua Agi anafanya nini na ana msaada gani kwangu.
Mm. Kubwa sana.
Mwisho wa siku mama akazidi kunisupport mpaka leo ananisupport na nazidi kufanikiwa. Nimefungua saluni ya dread kutokana na kipaji changu hiki cha kudensi.
Eh. Iko wapi?
Iko Magomeni Kanisani, karibia na kwa Sharo Balo wa Instagram.
Mm.
Kulikuwa kuna mashindano ya Jibebe. Kipindi kile haukuwepo WCB, na ilikuwaje pia wewe na kundi lako mkashiriki ile dance?
Alinipigia simu Thomas.
Todi.
Thomas 69 dansa mwenzetu.
Wewe rasta fulani hivi mko naye sana.
Ana rasta fulani hivi. Gang gang sana. Alinipigia simu akaniambia, Agnes, kuna mashindano, unaweza tukafanya jambo. Baba, tutaweza? Tunaingia nani na nani? Naingia mimi, wewe na Sholei tu, wasichana wawili, mvulana mmoja. Baba, tutaweza? Watu wanakuja makundi kibao, watu 7 tu ehe.
Watu 7, watu 8.
Baba, tutaweza, tujipeni moyo, hatuwezi jua Mwenyezi Mungu katupangia nini. Sawa baba. Basi tukaungana tukaenda kwenye lieso tukapita. Tukasema kama tumepita kwenye lieso, basi sehemu nyingine hatuwezi tukaacha kupita.
Yeah.
Japokuwa mashindano yalikuwa magumu, hayakuwa kirahisi.
Sana.
Maana kila mtu anafanya manuva. Yaani dakika mwisho mpaka kwenye mashindano ile finali mtu unasikia kabisa nzee nzee, yani unaona kama uelewi. Mara shule inamuona anapiga piga sarakasi. Baby nataka maziwa. Thomas akisikia shule, baby nataka maziwa. Thomas naye tunamvuruga, watoto wawili wanataka kunivuruga, vitu kama hivyo. Lakini tulishikana mikono na tukamwomba Mwenyezi Mungu akatujalia, tukaenda tukafanya kitu kizuri na tukaibuka kuwa washindi watatu.
Watatu na mkawa washindi watatu. Ilikuwa bado uko WCB pale?
Pale nilikuwa nje ya WCB.
You see, kwa safari pia ilikuwa nzuri pia kutokea kwenye Jibebe Challenge.
Ya.
Oh yeah. Na ndio mwanzo wa Queen Darleen pia kukuona kwenye Jibebe, kwa sababu alikuwa ni mmoja kati ya majaji ambao nilikuwa nawashuhudia pia sana.
Nzuri sana.
Au mpaka kuja kuwa dancer wa Queen Darleen ilikuwaje?
Nakumbuka kuna kipindi tulikuwa tunafanya mazoezi ya Wasafi Festival kwa mara ya kwanza. Sinza kule, ndio nilikutana na mama Queen Darleen. Akaniona jinsi ninavyocheza na uchangamfu wangu. Basi akanipenda. Tulikuwa wasichana kama sita, lakini alikuwa anahitaji wasichana wanne tu. Lakini katika hao wasichana wanne na mimi akaniteua, ndio safari yangu hapo ya kwanza kazi na Queen Darleen ilianzia hapo.
Okay.
Kubwa sana hiyo. Darleen ni mtu wa aina gani?
Mama ni mtupisi sana.
Ndio maana unamuita mama.
Nampenda sana. Yaani ni mtupisi sana.
Eh.
Yuko tayari kama kitu umekipenda akupe yeye akose.
Mm.
Yaani yuko hivyo, ni mtu mchangamfu muda wote. Sehemu ya serious anakuletea serious. Sehemu ya miausho anakuambia mwanangu hapo umezingua.
Mm.
Maana naye mwenyewe mamangu yule mshikaji mshikaji sana kama mimi.
Mm.
Ana noma.
Ana noma.
Na ndio inabidi iwe hivyo kwenye kazi. Heshima ya bosi inakuwepo, lakini pia mnaishi.
Yeah.
Na ana tabia ile ya kutetea watoto wake sana. Hata kama tumekosea, anatutetea sana.
Kuna time na kuona kwenye videos za wasanii wengine na najiuliza mkataba wako haukuzuii?
Hapana.
Mm.
Sisi tunaruhusiwa kufanya kazi sehemu yoyote.
Mm.
Kwa sababu sisi tunatafuta pia.
Mm.
Tunatakiwa tulipe kodi, maji, umeme.
Mm.
Lakini tukisema tusifanye kazi kwa msanii huyu na huyu, unakuta vitu vingine vinazidi kurudi nyuma.
Mm. Nice. Na, speaking of that, niliona kuna video ya Christian Bella akiwa amemshirikisha AliKiba ulitokea pia.
Yeah.
Haikukusumbua ofisini?
Ilinisumbua lakini Instagram.
Mm.
Watu walikuwa wananicomment sana.
Mm.
Msaliti, si unajua vitu kama vile.
Mm.
We nini wewe, umemwacha Diamond, umeenda kwa AliKiba, si hivi na hivi na hivi, lakini mimi sikuwajibu kwa sababu ninajua nini nafanya.
Mm.
Kwa sababu Diamond katuruhusu kufanya kazi sehemu yoyote.
Mm. Yeah.
Tusikae tusihofie au kwa sababu nipo kwa Diamond nikienda sehemu fulani hivi na hivi na hivi.
Mm.
Lakini wapo wasanii ambao wanajua Agnes yupo kwa Diamond, nikimpigia simu kwenye kazi yangu hawezi kuja.
Mm.
Hapana, mimi nafanya kazi sehemu yoyote hivyo.
Nice. Na ile haikuwa na ugumu wa wao kuapproach kwa sababu inaaminika kwamba AliKiba na Diamond hawako sawa, kwa hiyo hakukuwa na ugumu wa kwamba jamani, tunaanzia wapi kumtafuta yule mtoto na ni mtoto wa Diamond?
Tunaanzia wapi?
Kwanza mimi sikujua kama ile nyimbo ni Christian Bella kamshirikisha AliKiba.
Mm.
Mimi nilipigiwa simu na Kubwa Dancer, wale madansa wanaitwa Kubwa Dancer, wanatokea Kigoma.
Washikaji wale walioshika nafasi ya kwanza kwenye Jibebe wale.
Kwenye Jibebe Challenge.
Mm.
Agi kuna kazi. Kuna kazi, kazi gani? Ya Christian Bella. Ah, sawa, nalipwaje? Cha kwanza mimi naangalia kwanza nalipwaje.
Maslahi yako.
Siwezi kwenda tu from nowhere. Nikaenda nikapoteza muda wangu. Nalipwaje kiasi fulani? Ah, sawa sawa. Kwenda kusikiliza nyimbo ndo nasikia sasa Christian Bella kaimba na nani? Na AliKiba.
Mm. Mm.
Kwanza roho ilinidunda pa. Nikasema muda wote nipo WCB. Wakiniona kwenye hii video itakuwaje? Na mimi bado natafuta, nahitaji pesa hapa, sina pesa. Basi hapo kabla hapo bosi alikuwa hajatuambia kama mnaweza mkafanya kazi sehemu yoyote, lakini mimi nikawa nahofia kwa sababu hiyo kauli ilikuwa haijatokea.
Mm.
Basi nikasema kwa sababu mimi natafuta riziki, hata kule WCB watajua hawa wapo tu kwa sababu ya kutafuta riziki, ukiachana na kufanya kazi WCB, kwa sababu sisi hatuna bifu na mtu, tunafanya kazi sehemu yoyote. Na sasa hivi dance, yani msanii bila dance unakuta nyimbo yake haikai vizuri. Basi nikajivuta vuta hivyo hivyo, lakini naenda nyumbani narudi, nifanye kweli au nisifanye? Akili nyingine ananiambia fanya, akili nyingine sifanye. Nikafika mpaka location, nikakutana na Kiba. Kiba akaniambia wewe uko WCB wewe? Nikamwambia na huku upo? Nikamwambia mimi nafanya kazi sehemu yoyote. Haya, poa poa. Tukaishia hivyo.
Mm.
Kwa hiyo mimi nafanya kazi sehemu yoyote, msanii yoyote akinihitaji mimi nafanya naye kazi.
Mm. Haukuambia uongozi wako wa WCB mwanzo kabla haujaenda location?
Yani kuna baadhi ya wana, kuna Blaza Dumi, Bajuni, bana blaza, nimepigwa simu hivi na hivi na hivi.
Mm.
Agi, fanya kazi, una matatizo na mtu.
Oh, kwamba. Mm.
Wewe fanya kazi, tafuta hela we kama wewe.
Mm.
Sawa sawa. Niliwauliza kwanza.
Mm. Wale ambao ni kama viongozi.
Baada hapo, kama mabraza.
Mm.
Baada ya kunijibu vizuri basi ndio nikajipa moyo nikaenda nikafanya jambo. Sikukaa hata siku nyingi tukawa tumeitwa tena WCB, kulikuwa kuna kazi. Blaza Moze akaniambia nimekuona Kilanga, anapendaga kuniita Kilanga.
Mm.
Nimekuona Kilanga. Maana kwenye ile nyimbo mimi ndo nafanya finishing kabisa. Yaani nilikuwa najificha ficha kwenye zile tracking sionekane, lakini kwenye finishing yani nikaonekana kabisa kama nafunga nyimbo.
Ukaonekana kabisa kama ndo unafunga nyimbo yani.
Basi akaniambia umeua, kazi nzuri. Safi mdogo wangu. Nikazidi kujipa moyo wa matumaini, lakini hamna mtu alionisumbua wala hamna mtu alioniojoji zaidi tu Insta tu ananiita msaliti msaliti.
Mm. Mm.
Dakika mwisho anaendelea kuona posti zangu.
Na maisha yanaendelea.
Maisha yanaendelea.
Nzuri sana. Diamond ni jamaa fulani, mimi taarifa naambiwa ni sio jamaa anapenda sana kazi yake iharibike. Kwa hiyo mara nyingine anakuwa mkali. Akikasirika yule jamaa anakuwaje?
Yeah.
Diamond ni mkali, hapendi kazi yake iharibike. Yaani anapenda kazi yake ukiifanya, uifanye vizuri na anakihitaji yeye.
Mm.
Akiona umezingua au mmecheza pale, mmezingua, wewe huwezi jua yuko sehemu gani.
Mm.
Utasikia wewe njoo, njoo na wenzio. Ndio nini sasa? Anaturekebisha, fanyeni hivi hivi na hivi na hivi na hivi, tunamsikiliza.
Mm.
Tukienda pale kitu kinakuwa fresh. Kwa hiyo ni mtu ambaye anapenda yani kazi yake iende sawa ili hata ikitoka ionekane iko fresh.
Mm. Mm. Nice. Alishawahi kukaripia?
Hapana.
Eh.
Ni mtu tu ukikutana naye lazima atakupa tano, atakusalimia. Hata chukua pale nyumbani kwake, akiingia nyumbani kwake ni anasalimia wote aliowakuta, hajalishi ni nyumbani kwake au vipi. Anawasalimia wote, anaingia ndani kwake anapumzika.
Mm.
Yaani yuko peace sana.
Ana hiyo lifestyle.
Kuna kipindi hadi tulikuwa tunafanya mazoezi ya kusafiri festivals.
Mm.
Tumefanya mazoezi sana, tukawa tumechoka, tumepumzika sehemu ya mazoezi. Na yeye alipotokea hatukujua katokea wapi. Kaja na yeye kalala pale pale tulipolala madansa na yeye kaja akatulia kama mtu wa kawaida.
Mm.
Baadaye nakuja kumwambia njoo ulipolala yeye baza na yeye alikuja kalala.
Pumzika hapo.
Kupumzika hapa, hajajali kama tuna majasho, hajajali chochote. Kwa hiyo anaishi sana kiwani.
Mm.
Ni mtu peace sana. Yaani ni mshikaji sana.
Mm. Ile lifestyle ya watu ya nje kule kwamba Diamond anavimba sana.
Yuko hivyo. Yaani ni mtu peace, afu anapenda usawa.
Mm. Mm, kweli. Mm.
Kama kitu unakiona kiko sawa, yaani hata ukimwomba brother na maongezi na wewe, kuna hivi na hivi na hivi anakusikiliza, au kama kukuelewesha anakuelewesha, maisha yanazidi kwenda.
Mm.
Maana amesema sisi ni moja ya familia kwake.
Mm.
Kwa hiyo ikitokea tatizo lolote, issue yoyote, tusiogope.
Mm.
Kwa hiyo tunaishi naye kama mshikaji.
Nice. Wewe ndoto zako zikoje? Malengo yako yapoje? Ni nini?
Hapo baadaye niwe na class kubwa, nifundishe dancers, yaani ikiwezekana yani mimi ndo niwe kila kitu.
Mm. Mm.
Yaani msanii yoyote akitoka huko mpaka nione mimi ndo madancers wanatoka.
Mm. Mm. Yaani uwe na academy fulani hivi unamiliki dancers.
Ehe, tukae, ehe. Watu wanafanya mazoezi hivi na hivi na hivi na hivi.
Mm.
Swali langu lilikuwa ni tuna majina makubwa ya dancers wa kiume kama Moze Iyobo, Msami Bebe ambaye ameingia pia kwenye muziki, kina Dumi pia, lakini tuna majina makubwa pia ya video vixen, yani wale warembo ambao wanapamba video, lakini upande wa kike wa dancers hatuna jina kubwa.
Mm. Kina Dumi Utamu, kina Tonsa, kina Ima Platinum. Mm. Mm.
Nini kinaleta shida hapa katikati? Tunakosa haya majina makubwa ya madensa wa kike Tanzania.
Dope sana.
Kwanza sisi wanawake hatupendani.
Okay.
Yaani midomo ile mingi ukimshauri bwana tufanye hiki na hiki na hiki, huyu atakupinga, basi huyu atanuna, huyu atafanya hivi. Mwisho wa siku hata mnaweza mkasema muandae kitu cha pamoja, huyu ukampigia simu, mimi sipo, huyu hivi na hivi. Mwisho wa siku tunashindwa kufanya mambo makubwa, lakini tukiwa tuna upendo na ushirikiano kama watu wengine tungezidi kufika kama wenzetu walipofika.
Mm.
Kwa hiyo kikubwa ni upendo na juhudi na kusikilizana.
Hamna masikilizano mazuri eh?
Masikilizo. Yaani mimi naweza nikasema bwana hivi na hivi na hivi, na huyu akaongea cha kwake. Huyu katoka kaenda kuongea hiki sehemu nyingine, mwisho siku tunaleteana chuki sisi kwa sisi.
Mm.
Ule umoja hauwezi kuendelea.
Ehe, unakuta yeye simpigii simu mtu fulani kwa sababu kaleta jambo fulani.
Okay.
Unakuta tunakuwa hatupendani sasa. Lakini nahisi tukiwa na umoja na tukizidi kushirikiana bwana, sisi dancers wa kike tuko wachache. Kwa hiyo tuunde group ili kitokea kitu fulani lazima tutahitajika tu.
Mm. Watu wanakuchukulia kama tomboy hivi. Yaani unajiweka kiume sana, washikaji zako wengi wa kiume. Kwa nini hayo maisha?
Nahisi kwa sababu jinsi ninavyovaa.
Mm.
Mimi toka niko mdogo sinaga ile kukaa kaa na wasichana muda mrefu.
Mm.
Naweza nikakaa nao lakini hata haichukui dakika nyingi nikaondoka. Napenda sana kukaa na washikaji kwa sababu washikaji wana vibe afu wananichekesha. Kwa hiyo mwenyewe nikienda nikawaletea miayusho wenyewe wanafurahi. Kwa hiyo napenda vitu kama hivyo.
Mm.
Ehe. Lakini nahisi akasema wananihisi niko hivyo kwa sababu ya mikato yangu jinsi nilivyo. Lakini kwa watu wanaonizunguka wanaelewa mimi niko vipi.
Mm. Unamwangalia nani sana kwenye mavazi?
Wadada wa mbele.
Mm.
Sasa nampenda sana Ciara.
Mm.
Ehe, jinsi alivyo vile.
Sema yeye hali code kama zako unajua.
Alikodi kama zangu, lakini kuna wasichana fulani hivi Wanyamwezi huwa nawafuatilia Instagram.
Mm.
Na niko hivi kwa sababu na kimwili changu napo kidogodogo, sio cha kuvaa nguo nijibane bane.
Nzuri sana.